Kwa habari zilizofikia hivi punde zinasema kwamba tayari Uhuru Kenyatta ameshaingia Bomas of Kenya. Sasa kitu gani kitakachotokea? Basi endelea tu kufuatilia Clouds TV, halafu tutafahamu nini ni nini na nani ni nani. Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Kampuni ya simu ya mkononi Airtel imekabidhi msaada wa vitabu vya masomo ya sayansi kwa shule tano za sekondari mkoani Rukwa vyenye thamani ya shilingi milioni 10. Asia Matona yeye anakuja na taarifa zaidi.
Kwa wengi kupata elimu ndio kipimo cha taaluma ubunifu na kufikia dunia ya sayansi na teknolojia inayotajwa kuchagiza ukuaji wa uchumi kwa mataifa yanayoendelea. Ndivyo hali ilivyo hata kwa wanafunzi, hasa wanaoishi maeneo ya pembezoni ambao hushindwa kutimiza ndoto zao kielimu kutokana na ukosefu wa vifaa vya kufundishiwa ikiwemo maabara na vitabu. Ama hakika changamoto hiyo na nyingine lukuki hufifisha safari ya baadhi ya wanafunzi. Ndiyo maana kampuni ya simu za mkononi inaamua kurudisha kiasi chake cha faida na kutoa msaada wa vitabu vya sayansi kwa shule tano za sekondari mkoani Rukwa.
Na hii hasa tumeifanya mahsusi kwa masomo ya sayansi, na hii ni kwa ajili ya kuipa nguvu serikali yetu kwa kauli mbiu ya uchumi wa viwanda. Sasa uchumi wa viwanda hatuwezi kupata bila kuwa na wataalamu wanaotoka huku wa sayansi, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa vitabu vya sayansi. Tunaomba mvitumie vizuri.
Vitabu hivyo sasa, mbali na kupunguza adha hiyo kwa wanafunzi, sasa vitaleta hueni kwa walimu.
Na hivi vitabu kweli hatukuwa navyo na ni kilio cha muda mrefu sana kwamba hatuna vitabu vya sayansi pia na hati pia havitoshi. Lakini kwa kuanzia hii hapa umeonyesha wazi kwamba unatujali sana.
Kwa ujio wa hivi vitabu, ndugu Mheshimiwa Mbunge, ni faraja kubwa sisi kwetu. Itatusaidia sana kuongeza ufaulu katika hasa masomo yetu haya ya sayansi, ambayo kwa kiasi kikubwa tunasema kwamba wanafunzi wanakimbia masomo ya sayansi pengine ni kwa sababu ya ukosefu wa vitendea kazi.
Wanafunzi nao wakaahidi kufanya vizuri katika masomo yao baada ya kupokea msaada huo.
Naishukuru kampuni ya Airtel kwa msaada uliotolea ya vitabu vya sayansi.
Nipende kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Kandege wilaya ya Kalambo. Nashukuru sana kwa kutuleta vitabu vya sayansi. Tunamwahidi kwamba tutafanya vizuri kwa siku zijazo kwa sababu hatukuwa na vitabu.
Vitabu vya sayansi vilivyotolewa na Airtel vitanufaisha shule tano za sekondari ikiwemo Kalembe, Mwazie, Mwimbi, Kasanga na Katete Sekondari.